Naam, karibu tena kwenye saa ya pili ya TBC Aridhio, tuweze kuendelea kukupasha mambo mbalimbali ambayo yamejiri hapa nchini na hata mataifa mengine pia. Mimi ni Halid Ganga nashirikiana na mkalimani wa lugha za alama Tusajigwa Ernest, tunamuona hapo kwenye picha ndogo zaidi tulionayo kwa saa hii ya pili. Rais Nyusi anogesha uwekezaji sekta ya afya.
Zawadi kwetu kutupa nafasi ya kuweka jiwe la msingi kwa afya ya wananchi.
Aweso atikisa sekta ya maji Kigoma.
Mkandarasi wa Buhigwe pamoja na mkandarasi wa Kaseke tumewaondoa mara moja na waandikie barua.
Shiriki nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii ya TBConline, Facebook na Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la TBConline. Mjadala wetu leo utaangalia TAMOFA, mchango wake katika kuendeleza maendeleo ya baina ya nchi hizi mbili, Msumbiji na Tanzania. TAMOFA ni chama cha urafiki wa nchi hizo mbili. Tuangazie taarifa ambazo tumekuandalia kwa saa hii ya pili. Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi ameweka jiwe la msingi katika hospitali ya rufaa ya kanda Chato iliyopo wilayani Chato mkoani Geita itakayokuwa na uwezo wa kuhudumia wakazi wa kanda ya Ziwa zaidi ya milioni 14 na kuhudumia watu zaidi ya 700 hadi 1000 kwa siku pindi itakapokamilika. Rais Nyusi ametoa rai kwa nchi jirani zinazozunguka Tanzania kuleta wagonjwa katika hospitali hiyo kutokana na ubora wa huduma zitakazotolewa katika hospitali hiyo ambayo itakuwa na vifaa vya kisasa na kwa sasa imekamilika kwa asilimia 90. Nazareth Ndikia ana taarifa zaidi.
Safari ya Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi inamfikisha wilayani Chato mkoani Geita kikazi. Rais Nyusi anapokelewa na mwenyeji wake Rais Dr. John Magufuli katika uwanja wa ndege wa Geita iliyopo wilayani Chato mkoani Geita. Baada ya kuwasili, safari ni kuelekea iliyopo hospitali ya rufaa ya kanda Chato na kuwekewa jiwe la msingi. Akizungumza baada ya kuweka jiwe la msingi, Rais Filipe Nyusi amesema serikali ya Tanzania inapenda wananchi wake, ndiyo maana imewekeza zaidi katika huduma za afya.
Rais Magufuli anashughulika sana kwa maisha ya wananchi wa Tanzania, kutafuta nyumba nzuri za kukaa, chakula, maji na afya. Na akiomba afya anataka ile afya ya quality. Kwa hiyo hii ni zawadi kwetu kutupa nafasi ya kuweka jiwe la msingi kwa afya ya wananchi.
Rais Dr. John Magufuli ametoa agizo kwa Wizara ya Afya kukamilisha ujenzi wa hospitali hiyo kwa wakati.
Sasa kwa sababu nimemleta hapa rais na ameweka jiwe la msingi hapa, mumejichongea, hospitali lazima ikamilike. Hatuwezi tukamleta rais hapa halafu siku nyingine hawa ananipigia simu ananiambia vipi ile hospitali, niseme bado inajengwa. Hilo sitakubali. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, nitawabana kweli kweli Wizara ya Afya.
Akitoa taarifa za ujenzi wa hospitali hiyo, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Dorothy Gwajima amesema hospitali hiyo ikikamilika itakuwa na manufaa kwa wakazi wa nchi zinazozunguka Tanzania.
Lengo kubwa ilikuwa na huduma zote za ubingwa bobezi ikiwepo dhana nzima ya medical tourism ili kuweza kuvutia watumiaji sio wa ndani tu na watumiaji wa nje, ili tuache sisi kuwa tunakwenda kwenye nchi za mbali. Kama focus yako uliokuwa umeiweka, watu sasa ni wakati wao wa kuja Tanzania na hiyo falsafa ya medical tourism. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais.
Kabla ya kuhitimisha ziara yake ya kikazi, Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi akizungumza na wageni waalikwa pamoja na waandishi wa habari amesema wamejadiliana na Rais Dr. Magufuli kuhusiana na masuala ya kiusalama, kibiashara na uchumi pamoja na usafirishaji.
Niaba ya safari yetu ni kukamilisha mawasiliano, maendeleo au cooperation, na pia kama rais wa SADC sasa baada ya kupata funguo kutoka kwa Rais Magufuli mwaka jana mwezi wa 8, tulipata huu muda ili kuchange mawazo kuhusu mambo ya nchi zetu yanakwenda vipi, uchumi, Tumeongelea pia kuhusu mambo ya COVID, vipi tuna manage, na pia kuangalia hata mambo ya usalama tunafanya vipi.
Wizara ya Afya ikampa heshima ya kuja kuweka jiwe la msingi la hospitali ya kanda. Kwa hiyo kwa ujumla ni katika kujenga undugu na urafiki wa nchi hizi mbili, na wataalamu wetu wamezungumza mambo mbalimbali ya maendeleo yanayohusu nchi hizi mbili, na nafikiri mimi nimeridhika kabisa na yeye Mheshimiwa Rais ameridhika kabisa.
Nazareth Ndekia, TBC, Chato, Geita.
Januari 12 kila mwaka Zanzibar husherehekea mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Mwaka huu Zanzibar inatimiza miaka 57 tangu mapinduzi hayo matukufu kufanyika. Na sasa ni serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa chini ya Rais Dr. Hussein Mwinyi. Mwandishi wetu Spencer Lamek amefanya mahojiano na Dr. Audax Kweyamba ambaye ni mhadhiri mwandamizi wa idara ya sayansi ya siasa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kuangazia namna serikali ya awamu ya 8 inavyoakisi mapinduzi hayo kiuchumi.
Kuhusu kiuchumi nadhani mnaona navyo stress ametumbua tumbua hata yeye, kuna mambo ya bandari anasisitiza na vitu vingine. Kwa hiyo mimi nadhani future ya uchumi wa Zanzibar iko mikono salama.
Maeneo gani muhimu ambayo nadhani pengine lazima afanye kazi kwa nguvu ili mwisho wa siku uchumi wa bluu wa Zanzibar uweze kupatikana?
Kwa kwanza masuala ya tourism kama Zanzibar ni kitu cha msingi, lakini vile vile masuala ya bahari, uchumi wa bahari, akiboresha maeneo hayo katika uchumi, kwa mfano hata karafuu ni mazao ambayo yako central kwa uchumi wa Zanzibar, na masuala mengine nadhani ya ajira kwa vijana, kupambana na rushwa ni vitu ambavyo bado ni central. Unaweza kuwa na uchumi mzuri lakini kama hauja fight na masuala kama ya corruption, utawala bora, mimi naona ni kama ni rais ambaye ana muono fulani wa kuipeleka Zanzibar katika hatua nyingine ya mbele. Yeah.
Miaka 57 hii ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, Wazanzibari wenyewe nadhani pengine wanahisi kitu pengine kimepatikana kwa miaka hii 57.
Siwezi kuwasemea, lakini nadhani utakuwa na wanafurahia kwa sababu mapinduzi yamekuwepo miaka 57. Kwa kitendo tu cha kuwepo miaka 57 inaonyesha kwamba ni kitu ambacho kimekuwa na faida, na labda nimpongeze zaidi kwa mfano hii serikali ya umoja wa kitaifa ambayo na yenyewe imeundwa hivi karibuni, nadhani inaleta umoja na mapinduzi nadhani yalikuwa ni kwa ajili ya ustawi wa Zanzibar, wa Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo kuwepo kwa serikali ya umoja wa kitaifa mimi kwangu naona ni kama ni kitu cha msingi sana katika future ya Zanzibar. Yeah.
Miaka mingine pengine 57 inayokuja ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, nini ambacho kinapaswa kuzingatiwa zaidi hasa katika eneo zima la siasa?
Umoja wa kitaifa uendelee kabisa, kwa sababu mapinduzi lengo lake ilikuwa ni kuleta uhuru, uelewano, utengamano na kadhalika. Kwa hiyo miaka 57 ijayo nadhani wakiendeleza hiyo dhana ya mapinduzi ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya ustawi wa Zanzibar na watu wake, bila kubagua ni Wapemba au ni Waunguja, wote waweze kustawi pamoja katika miaka hiyo mingine ijayo.
Mazungumzo ya mwandishi wetu Spencer Lamek na Dr. Audax Kweyamba kuangazia uchumi wa Zanzibar kuelekea miaka 57 mapinduzi matukufu ya huko Zanzibar. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro ameagiza kuvuliwa vyeo na kuondolewa jeshini askari wawili na afisa mmoja wa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA kwa tuhuma za kujihusisha na utakatishaji wa fedha pamoja na rushwa katika bonde la hifadhi la mto Kilombero, huku akiagiza pia kupandishwa cheo kwa askari Laurent Juma Ogodo kwa kulinda na kusimamia rasilimali za taifa katika bonde hilo. Taarifa zaidi na Remi Yasinti kutokea mkoani Morogoro.
Ni bonde lililohifadhiwa enzi na enzi, lakini sasa uhai wake unatishiwa na shughuli za kibinadamu ikiwemo kilimo, ufugaji na uvuvi katikati ya kiini cha bonde hili. Wasimamizi wa bonde wanaona hiyo ni dalili mbaya zaidi, na endapo hatua zaidi hazitachukuliwa, bila shaka madhara zaidi huenda yakatokea. Serikali inafika katika ardhi hii ya wilaya ya Kilombero na uharibifu huo wa bonde hapa unawekwa wazi na naibu waziri wa maliasili na utalii.
Kwa tishio hili linasababishwa Na shughuli zisizoendelevu za kilimo, uvuvi na ufugaji ambazo zimeharibu uoto wa asili.
Zaidi ya vijiji 41 vya wilaya za Ulanga, Malinyi na Kilombero vipo ndani ya hifadhi na hutegemea bonde hili kuendesha maisha yao, huku asilimia 65 ya maji yanayopatikana katika bonde la mto Kilombero hutegemewa na viumbe vya kila aina. Pamoja na mradi mkubwa wa kufua umeme wa Mwalimu Nyerere, serikali inasema uvamizi wowote ndani ya hifadhi hiyo ni hujuma juu ya mradi wa umeme utakaozalisha megawati za umeme 2115.
Mradi ambao wakati tunaanza nchi ilipigwa vita na watu wengi wa ndani na wa nje. Sasa wamekuja na njama nyingine kuhamasisha wananchi kuvamia vyanzo vyote vya maji vinavyopeleka maji katika mto Rufiji. Wizara yetu ya Maliasili na Utalii ina jukumu la kupambana na hilo.
Lakini wapo watendaji waliofikisha bonde hilo katika hali hiyo. Sasa serikali imeamua kuchukua hatua.
Mpaka hivi sasa tumepata ushahidi usio na shaka kwa watumishi watatu. Watumishi hao wavuliwe vyeo vyao, wavuliwe magwanda yao, na watakuwa sio askari tena kuanzia leo.
Muda mfupi agizo la waziri huyo linatekelezwa na kamishna mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania.
Ninawavua vyeo afisa wa uhifadhi na askari wa uhifadhi wawili, na kuanzia sasa naamuru mvue sare za jeshi na kuzikabidhi.
Remi Yasinti, TBC Kilombero.
Tumeona hiyo watu wakivuliwa vyeo hapo, inaonyesha kwamba ukipandishwa ukileta madudu ipo siku vile vile utashushwa. Aweso atikisa huko Kigoma. Taarifa yake hii hapa. Waziri wa Maji Juma Aweso ameagiza kuondolewa kazini kwa makandarasi wawili wanaotekeleza miradi ya maji ya Buhigwe na Kaseke mkoani Kigoma kwa kushindwa kufanya kazi kulingana na matakwa ya mikataba yao. Waziri Aweso ametoa agizo hilo mkoani Kigoma na kuwataja makandarasi hao kuwa ni Fabeki Investment anayetekeleza mradi wa maji wa Kaseke uliopo katika halmashauri ya Kigoma na Mbeso Construction Company Limited wa mradi wa maji Buhigwe uliopo wilayani Buhigwe.
Huwezi kuendana na kasi hiyo wanaokwenda nao. Sisi tumedhamiria kuhakikisha katika wiki yetu ya maji miradi yetu inakamilika na watu wanapata huduma ya maji. Kwa hiyo mkandarasi wa Buhigwe pamoja na mkandarasi wa Kaseke tumewaondoa mara moja na waandikie barua. Hii kazi mtaifanya nyinyi wenyewe na mkurugenzi wenu wa RUWASA nitampigia simu kuhakikisha kwamba nawasapoti miradi ile muianze, na hii miradi yote miwili nitakuja kuizindua mimi mwenyewe.
Kufuatia hatua hiyo, Waziri Aweso amesema mradi wa maji wa Kaseke ambao ujenzi wake unagharimu zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 100 ulitakiwa uwe umekamilika mwezi Agasti mwaka jana, lakini mpaka sasa umefikia asilimia 65, huku mradi wa maji Buhigwe unaogharimu shilingi bilioni 1 na milioni 800 umefikia asilimia 45 wakati ulitakiwa uwe umekamilika mwaka 2019. Akiwa mkoani Kigoma, Waziri Aweso amekutana na watumishi wa idara ya maji na kukagua miradi ya maji katika wilaya za Kigoma na Buhigwe, akiwataka wahandisi kuacha ubabaishaji kwenye usimamizi wa miradi ya maji.
Ambaye tunajua kabisa huyu hapa tukimweka atatuvusha. Wale ambao wajanja wajanja wala hai la hai wajijue kabisa, wala wasende kwa mganga. Sisi tushajiweka sawa tu. Ukijiona umeona umewekwa pembeni, ujue tu kwamba ulikuwa ukituhujumu, ulikuwa spidi yako haiendani na kasi ambayo tunaotaka sisi tuende.
Naam. Tuangazie taarifa nyingine. Baadhi ya wananchi mkoani Katavi wameviomba vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama pamoja na mamlaka zingine kuendelea kuelimisha wananchi kujua thamani ya miradi ikiwemo ya miradi ya barabara, madaraja, maji, majengo ya shule pamoja na miradi katika sekta ya afya. Taarifa zaidi na Hosea Cheo.
Serikali imekuwa ikitumia mabilioni na matrilioni ya shilingi Kutekeleza miradi mbalimbali inayowalenga wananchi, ikiwemo miradi ya madaraja, barabara, maji, majengo mbalimbali kwa ajili ya huduma za kijamii. Kinachosikitisha, miradi hiyo imekuwa ikihujumiwa kwa kukosa uzalendo kwa baadhi ya wananchi.
Maeneo ambayo barabara zimejengwa, lakini madaraja yamejengwa, lakini wako wananchi ambao wanaitumia vibaya. Miundombinu inajengwa kwa gharama kubwa, lakini unaweza ukakuta miundombinu hiyo kama barabara, mifugo inapitishwa kwenye barabara, kwenye mabega ya mabarabara, watu wanaiba hizi vyuma, amini madaraja wanang'oa vyuma, hizi alama za barabarani wanazing'oa, kitu ambacho kwa kweli kinaturudisha nyuma. Sasa nadhani rasi na kamati ya ulinzi na usalama, waheshimiwa wakuu wa wilaya, nadhani mtusaidie kwenye hilo eneo, kwa sababu haitakuwa na maana kama serikali inawekeza fedha nyingi sana halafu watu wanakuja kuhujumu hiyo miundombinu ambayo sasa inakuwa ni hasara kubwa sana kwa serikali.
Kauli ya naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi Mhandisi Godfrey Kasekenya imenifanya nizungumze na baadhi ya wananchi juu ya kukosekana kwa uzalendo miongoni mwa Watanzania. Nini kifanyike hasa juu ya hujuma za miradi?
Ombi langu tu nitaka kwamba niseme tu kuwaomba wananchi wenzangu, barabara zinazotengenezwa kuna watu ambao wanachukua chuma chakavu, sasa mabarabara wanatuharibia. Kwa hiyo tunachoomba tu Watanzania wote tuwe wazalendo, tukimwona mtu anafanya jambo kama lile tujaribu kumwambia asiendelee na uharibifu wa mabarabara.
Vijana wa sasa hivi wanapenda ajira za rahisi rahisi ambazo wanaweza kukuta pale wanang'oa na kwenda kuuza. Kuanzia sasa hivi nasema vijana wote wanaojishirikisha kwa vyuma vichakavu waache na wasije wakaenda kutoa tena vyuma vichakavu.
Naomba tu kwa watakao kuwa wanakutwa wamefanya makosa haya, hatua kali zichukuliwe dhidi yao, sababu rais anapambana kuibadili nchi hii na kuleta maendeleo. Sasa unapokuwa unafanya uharibifu si sawa.
Kasi ya rais kama tutaichukulia, haijalishi tu kwa watumishi wa serikali au viongozi wa serikali kusimamia miundombinu ile, inatakiwa tuingie na kwetu raia. Kuna vitu ambavyo vimetengenezwa na rais na serikali, tuvisimamie. Hili sio la viongozi tu wa serikali kwamba ndio wasimamie miradi ile kuiweka katika hali ya uzuri, kutokuharibiwa.
Uzalendo ni kupenda nchi yako, lakini pia uzalendo ni kulinda mali ya umma. Uzalendo pia ni kulinda amani na kuwachukia wale wanaohujumu uchumi, maana wahujumu uchumi wanajinufaisha wao wenyewe na kukusahau wewe. Wafichue wale wote wanaokosa uzalendo katika miradi ya wananchi. Hosea Cheo, TBC, Katavi.
Naam, asante sana Hosea Cheo kwa taarifa hiyo. Inaturejesha kwenye mjadala wetu kwa siku ya leo. Tunaangazia mchango wa TAMOFA katika kuendeleza uhusiano wa nchi mbili hizi, Msumbiji na Tanzania. TAMOFA ni chama cha urafiki kati ya nchi hizi mbili. Katika kuendeleza hilo ama kujadili hilo, tunaye hapa ambaye ni mwenyekiti wa TAMOFA, lakini yeye ni waziri kutoka ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Kapteni George Mkuchika. Karibu sana, karibu tuketi hapa.
Asante.
Na pia unaweza ukatuma ujumbe wako kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Kae kiti gani?
Kaa hapo katikati hapo, sogea hapo kidogo.
Katikati? Aya, aya.
Kwa mitandao yetu ya kijamii ya TBC Online, Facebook, Instagram na Twitter pia, nasi tutaweza kusoma ujumbe huo. Habari za usiku huu mheshimiwa.
Mzuri kabisa.
Tuangazie uhai, sogea kwanza hapo katikati kidogo hapo. Tuangazie uhai wa TAMOFA, upo katika majukumu gani hasa?
Kwanza ndugu mtangazaji, nataka nichukue nafasi hii nishukuru kwa mwaliko wa kuja kuzungumza hapa TBC, kuongea na Watanzania wenzangu swala la TAMOFA, lakini pia swala la urafiki au ndugu baina ya Tanzania na Msumbiji.
Ndio. Ndio.
Nataka niwakumbushe Watanzania wenzangu na hasa vijana wa siku hizi wanaposikia kwamba Tanzania na Msumbiji ni ndugu wa damu, ni damu kweli kweli. Nadhani hakuna nchi tumefanya jambo kama tuliofanyia Watanzania. Miaka ya 70 wakati vita inanuka ya Msumbiji, Mimi nilikuwa nafanya kazi makao makuu ya vijana kama katibu msaidizi, katibu mkuu wangu Balozi Christopher Liundi. TANU Youth League tulianzisha program ya kuhamasisha Watanzania kutoa damu kupeleka Frelimo Hospital Mtwara. Frelimo Hospital Mtwara ndiko walipokuwa wanatibiwa majeruhi wa vita kutoka Msumbiji. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba na wananchi wengi sana waliitikia, hasa umoja wa vijana, vijana wa TANU Youth League. Wakati ule ndege Boeing ATC ilikuwa inaenda Mtwara. Kwa hiyo ile ndio ilikuwa inabeba damu iliyokuwa imetolewa Muhimbili inapelekwa Mtwara, inapelekwa Frelimo Hospital kwenda kuwasaidia wapiganaji wa Frelimo ambayo walikuwa wanahitaji damu. Mlivyoniita nikasema niliseme jambo hili ili vijana wajue huko tulikotoka Tanzania na Msumbiji.
Tuweze kufahamu hilo kumbukumbu. Sehemu nyingine ya undugu ipo wapi sasa?
Sehemu ya undugu sisi na Tanzania, kwamba nataka kusema kwamba kwanza sisi ni majirani. Na mimi niseme kwa mfano, nataka kudeclare, wanasema una declare interest, nataka kusema jimbo langu mimi liko mpakani kabisa Ruvuma. Ukivuka mto Ruvuma tayari unakwenda nchi ya Msumbiji.
Msumbiji.
Kwa hiyo kwanza sisi ni majirani, tamaduni zetu zinafanana, lakini pia tumesaidiana katika vita vya ukombozi.
Katika vita
Ukiondoa hilo la damu, tumefundisha majeshi yao. Wakujue kwamba wakati ule wao walikuwa hawana serikali, kwa hiyo tumeshiriki kuwaandaa kwenda kupigana vita kwa vita mpaka tarehe 25 Septemba walipoanza kupigana vita vya ukombozi.
naona kapteni tumekumbusha mambo ya kijeshi jeshi hapa. Kwa hiyo tunasema wa Makonde wa Msumbiji na Makonde wa Tanzania ni kitu pamoja, lakini na Tanzania na Msumbiji ni ndugu kabisa hiyo.
Sisi tunatenganishwa na ule mpaka tu. Mimi nikienda Msumbiji ng'ambo pale wilaya inaitwa Mueda, sihitaji mkalimani.
Sawa sawa. Ni yapi majukumu ya TAMOFA?
Chama cha Urafiki Tanzania na Mozambiki, yani Tanzania Mozambique Friendship Association, kilianzishwa na Watanzania baada ya uhuru wa Msumbiji kwa lengo la kuendeleza urafiki na udugu baina ya Tanzania na Mozambiki. Wa siku za mwanzo tulipoanza, bado Tanzania ilikuwa ina, Mozambiki ilikuwa na wakimbizi wengi waliokuwa wanaishi Tanzania kwenye makambi ya wakimbizi. Kwa hiyo TAMOFA ilichukua jukumu la kuomba kuyaendesha yale makambi. Kwa hiyo kulikuwa na kambi la wakimbizi Songea, tumeendesha makambi ya wakimbizi wengine wa Somali huko Handeni. Kwa hiyo ni chama ambacho lengo lake ni kuendeleza urafiki. Tulijiuliza baada ya kwamba sasa Msumbiji wamejitawala, na sisi tumekwisha jitawala, urafiki wetu unakuwa kuwaje, unaendaje? Tukaona kwamba tuunde chombo cha kuendeleza urafiki baina ya Tanzania na Msumbiji.
Vyama kama hivi vipo baina ya nchi nyingine na nchi nyingine hivi vina uhai?
Vyama kama hivi viko katika nchi nyingi sana kwa hapa Tanzania. Kwa mfano iko Tanzania Cuba Friendship Association, Tanzania German Friendship Association, Tanzania China Friendship Association. Kwa vyama kama hivi viko kwa sababu ni vyama vya hiari, pengine hatuvisikii sana, lakini vipo.
Tumemwona Katibu Mbazigwa, tunaona mwenyekiti, na sasa utendaji kazi ni wa namna gani? Yapi majukumu, mnagawana vipi hapa?
Mimi ni mwenyekiti, Mbazigwa ni katibu, katibu wa chama chetu, Jenista Mhagama, mbunge wa Peramiho, ambaye naye jimbo lake linaenda mpaka mto Ruvuma, yeye ndio makamu mwenyekiti wangu.
Kule chini
Tunao pia wajumbe wa kamati ya utendaji.
kuna mchanganyiko, mnakuja labda kutembeleana maadhimisho hivi hata mwaka hivi?
Tumekuwa tukitembeleana kwa sababu kule Msumbiji kiko chama kingine kinaitwa Komata, Komiti Amezale Mozambiki do Tanzaniano, chama cha urafiki Tanzania na Mozambiki.
Aha, kwa hiyo kule
Kwa hivyo tumekuwa tukibadilishana ziara. Sisi tumekuwa tukitembelea Msumbiji, tukienda Msumbiji tunakuwa wageni wa Komata, na wale Komata wakija kwetu.
Kwa hiyo huku kuna TAFOMA, kule kuna KOMATA.
Kule kuna Komata, huku kuna TAMOFA.
Aha. Tuna ushirikiano wetu huu umesaidia vipi mapinduzi ya kiuchumi baina ya nchi hizi mbili?
Ushirikiano huu umesaidia sana. Rais Chissano kwa mfano, Alisema angependa safari moja tulipokuwa sisi mwaka mmoja palikuwa na mafuriko Msumbiji. TAMOFA tulichangisha fedha tukapata dola wakati ule karibu dola 7,000 na kitu hivi. Dola 7,000 miaka hiyo ilikuwa ni fedha nyingi. Tukaenda, mimi nilienda na mwenzangu, tukaenda kukabidhi ule mchango. Tulipofika kule tukamwambia serikali yetu ilikwisha toa mchango tayari kusaidia mafuriko, lakini sisi tulikuwa na mchango uliochangwa na Watanzania mtu mmoja mmoja. Tulifungua akaunti, wananchi wakachangia, na tulipokwenda kule waliposikia kwamba ile wazungu wanasema from people to people, yani imetoka kwa wananchi kwenda kwa wananchi, haikutoka ndani ya serikali. Rais Chissano aliagiza kwamba mchango ule atapenda upokee yeye mwenyewe Ikulu. Kwa hiyo tukaenda State House Ikulu ya Msumbiji kwenda kukabidhi ule mchango. Na alisifu na aliwafundisha watu wa Msumbiji, aliwaambia na ninyi ningelipenda Tanzania inapokuwa na matatizo kama haya, na ninyi mchangishe wananchi, sio kutokuiachia serikali peke yake.
TAMOFA unasemaje ziara ya rais wa Msumbiji?
Ziara ya Rais wa Msumbiji, sisi TAMOFA tumefurahi. Tumefurahi kwa sababu ujio wake sisi malengo ya TAMOFA ni kuimarisha urafiki baina ya Tanzania na Msumbiji. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba ujio wa Rais Filipe Nyusi umekuja muda mwafaka, umekuja kuimarisha urafiki baina ya Tanzania na Msumbiji.
Sasa nitarejea tena kwako angalau kwa swali moja la mwisho. Nisome tu maoni hapa ya mtazamaji ambao umeyatuma kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, TBC Online. Urafiki huu ama uhusiano wa Msumbiji na Tanzania unaendeleza vipi maendeleo baina ya nchi hizi mbili? Matikiti Mohamed ameandika kwenye Facebook wa Mtwara, Tanzania, huko ni karibu kabisa na Msumbiji huko. Amesema Tanzania Mozambique Friendship Association TAMOFA imeleta uhusiano mzuri wa nchi zetu katika masuala ya ukombozi na pia masuala ya kiuchumi ya nchi hizi. Shukran sana Mohamed. Tuangalie maoni mengine. Ni nani huyu? Henry Yotham Facebook ameandika hivyo, wa Green City Mbeya, pia ni ukanda huo karibu karibu huko. Mchango wa TAMOFA kwa Tanzania na Msumbiji ni mzuri katika sekta mbalimbali, pande zote, kwa maendeleo na kukuza uchumi wa maendeleo kwa wananchi wake. Kazie maoni mengine. Mwimani Kaneti wa Kishanje, Bukoba, hakika mchango wake ni mkubwa ukizingatia mataifa haya licha ya kuwa majirani, urafiki wao ni wa kitambo, hivyo mchango wake ni mkubwa sana. Maoni mengine ambaye ameandika Fuso Fuso kwenye Facebook kuzungumzia maoni gani kuhusu mchango wa TAMOFA katika kuendeleza uhusiano kati ya Tanzania na Msumbiji. Yeye anatoka Ilemela, Mwanza, Tanzania. Yeye anaona ni vyema wa Tanzania tukawa na ukaribu kama viongozi wetu wanavyotuunganisha nchi katika pande mbili. Mheshimiwa Waziri, mwenyekiti wa TAMOFA, ni vyema sasa kukawa na mwendelezo wa kudumisha vyama kama hivi katika maendeleo ya nchi husika hizo.
Mimi nataka nitoe wito kwamba sisi Tanzania tuna nchi nyingi sana rafiki, kama hivyo nimesema Cuba, nimesema China, iko Zimbabwe, Afrika Kusini. Tuna nchi nyingi sana ambazo ni marafiki wa Tanzania. Ningetoa mwito kwa Watanzania wenzangu kuviendeleza vyama hivi, kwa sababu katika nchi ambapo urafiki umeshamiri, si kazi ya serikali peke yake. Urafiki ule unataka ushuke mpaka kwenye ngazi hata ya balozi wa nyumba kumi kumi.
Wanasema undugu, ile mwingiliano wa hata uhusiano hivi, ruksa Msumbiji na Tanzania.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Vipi sasa, watu wanasema ni kuchokoza kidogo. Leo Yanga kama imetanguliza mguu mmoja, na wewe ni Yanga lialia, natamani Simba ama nataka Namungo hivi
Yanga ya sasa iko tayari kwa mtu yoyote.
Hata jamaa wakija labda
Yoyote atakayekuja, sisi tuko tayari.
hata wakija na kitu cheusi hivi.
Yoyote awe amevaa rangi gani, rangi gani, aje, kipigo kinasubiri fainali.
Sawa, shukrani sana Mheshimiwa Waziri, tukutakia usiku mwema.
Asante sana.
Sasa tunapata sauti za wananchi hapa. Karibu sana.
Asante.
Sauti za wananchi.
Umebarikiwa
Sauti za wananchi.
Tanzania, Ninajivunia.
Mradi wenyewe ambao tunauona Karema, mradi unaenda vizuri na tunaufurahia hata sisi wananchi, na muhula ambao wanatuelekeza kwa mandhari ambayo ilivyo, kwamba hata sisi wananchi tunafurahika.
Ukweli ni kwamba mradi huu tumemshukuru Mheshimiwa Rais kutuletea mradi mkubwa namna hii. Ametukumbuka kwa sababu Karema ilikuwa nyuma sana kimaendeleo, lakini kwa sasa tunahisi kwamba Karema sasa itakumbukwa na watu wengi, na wengi waliokuwa wameihama Karema watarudi Karema.
Tanzania
Sauti za Wananchi.
Umebarikiwa.
Sauti za Wananchi.
Tanzania ninajivunia.
Naam, na sasa ni sauti za Zanzibar.
Wabedi nenda, tunakutuma kwenda kusema mapinduzi tutashinda lazima. Siku
Kama kuwatoa kazini hao wanaotuadhibu sisi wananchi wanyonge. Yani nafurahika nao kama hawa maziri wezi wanaiba wana nini, sisi huku tunalalamika tafrani, wao wanatuibia sisi, wanatufanyia ubadhirifu. Kwa hiyo hawa kiufupi aendeleze hivi hivi, asije akarudi nyuma.
Wabedi nenda, tunakutuma kwenda kusema mapinduzi tutashinda lazima. Siku.
Naam, na sasa tutapata mapumziko kisha tutarejea tena hapa hapa.
Sisi sote tuna uwezo wa kuchangia damu, na wakati fulani katika maisha sisi wote tunaweza kuhitaji damu, ikiwemo wanawake wajawazito, wanawake wanaopata matatizo wakati wa kujifungua, watoto wenye upungufu mkubwa wa damu, wagonjwa wa sickle cell, wagonjwa wa saratani na majeruhi wa ajali. Tunahitaji watu wote tuchangie damu mara kwa mara, kwa sababu wakati dharura inapotokea husaidia wagonjwa kupata damu salama kwa wakati. Tenga tarehe ya kuchangia damu ili kuokoa maisha. Ni damu ya binadamu pekee inayoweza kutumika mgonjwa akihitaji damu. Mtu yoyote anaweza kuchangia akiwa na vigezo vifuatavyo: umri wa miaka 18 hadi 65, uzito usiopungua kilogramu 50, na kwa mwanamke asiwe mjamzito au ananyonyesha. Usisubiri hadi dharura itokee. Changia damu sasa kwenye vituo vya damu salama vilivyo karibu nawe au hospitali za rufaa za mikoa na hospitali za wilaya. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0739613000. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Mpango wa Taifa wa Damu Salama na Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma kwa hisani ya Global Fund.
Safari na muziki, mwenyekiti tangulia, twende toleja to. Ah.
Mtafa, unafanya nini hapa?
Na Sufiani, nilikuwa nalimalima pale shambani kwangu. Sasa mpini ukawa umevunjika, na unajua jembe bila mpini huwezi kufanya chochote.
Ni kweli mimi natoka zangu huko kuhangaikia maji na sijui nitapata wapi.
Unatoka kote huko kutafuta maji. RUWASA wameshatuletea bomba la maji, tunalo hapa hapa kijijini kwetu, liko pale kwa Mzibilo.
RUWASA?
RUWASA ni taasisi mpya iliyoundwa na serikali ili kuhakikisha wananchi wote wanaoishi vijijini wanapata huduma ya maji safi na salama. Na sasa hivi bomba la maji wameshatuletea, tuko nalo hapa.
Ah, ngoja niwahi.
Wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA umehakikisha kuwa asilimia 71 ya wananchi vijijini wanapata maji safi na salama, na ifikapo mwaka 2025 zaidi ya asilimia 85 ya wakazi vijijini watakuwa wamefikiwa.
RUWASA, maji bombani.
Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA inapenda kuwataarifu watengenezaji, wazalishaji, waingizaji, wasambazaji na wafanyabiashara wote wa mbolea hapa nchini kuwa kwa mujibu wa sheria ya mbolea namba 9 ya mwaka 2009 kifungu cha 8 kifungu kidogo cha kwanza, mbolea zote yabisi na maji zinazozalishwa au zinazoingizwa na kuuzwa hapa nchini lazima ziwe zimesajiliwa na kupewa kibali na Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA.
Hivyo, kwa kuzingatia matakwa ya kisheria, Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania inatoa muda wa siku 45 kuanzia tarehe 11 Januari 2021 hadi tarehe 24 Februari 2021 kwa watengenezaji, wazalishaji, waingizaji, wasambazaji na wafanyabiashara wote wa mbolea kuhakikisha kuwa mbolea zote wanazozitengeneza au kuziingiza na kuziuza hapa nchini zimesajiliwa na TFRA. Kuanzia tarehe 25 Februari 2021, mfanyabiashara yeyote atakayekutwa na mbolea ambayo haijasajiliwa atachukuliwa hatua kali za kisheria. Kwa mujibu wa sheria ya mbolea, Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA ina jukumu la kudhibiti ubora wa mbolea zote zinazotengenezwa au zinazoingizwa hapa nchini na kusambazwa kwa wakulima. Imetolewa na Dr. Steven Ngailo, mkurugenzi mtendaji.
Ni wakati wa kurudisha shukrani kwa wateja wetu kwa kusherehekea pamoja msimu huu wa sikukuu za Krismas na mwaka mpya. TBC kwa mara nyingine tena inakuletea punguzo kubwa la bei ya matangazo na vipindi. Karibu tangaze nasi kwa punguzo la asilimia 20. Punguzo hili ni kuanzia Novemba 25, 2020 hadi Januari 15, 2021. Wahi sasa, nafasi ndiyo hii. Tangaza nasi ili uweze kukuza biashara yako. Ofa hii hairuhusu matangazo ya moja kwa moja, yani live, matangazo ya shule, vyuo, bango wala graphics. Kwa mawasiliano zaidi, fika ofisini kwetu au piga simu namba 0735778891 au barua pepe masoko@tbc.go.tz. Tangaza nasi kukuza biashara yako.
Na sasa ni Tembea Uone.
Maporomoko ya maji ya Rusumo yaliyopo katika mto Kagera. Maporomoko haya ya maji ambayo yapo katika daraja la kimataifa linalotenganisha nchi ya Tanzania na Rwanda ni sehemu ya kivutio cha utalii kwa watu wanaovuka mpaka wa Rusumo. Mandhari nzuri inayopambwa na sauti ya maji yanayoenda kwa kasi huku yakipiga miamba na kusababisha kuwepo kwa upepo mwanana unaoenda sambamba na matone ya maji yanayoruka juu mithili ya mvua inayotaka kuanza kunyesha. Maporomoko ya Rusumo yapo katika mto Kagera ambao nao ni kivutio cha utalii kinachobeba sehemu ya matukio mbalimbali ya historia ya Afrika Mashariki. Ikumbukwe kuwa mto Kagera ni mojawapo ya chanzo cha maji katika ziwa Victoria. Maporomoko haya yenye urefu wa mita 15 kwenda chini na upana wa mita 40
Licha ya kutumika kwenye shughuli ya utalii, lakini pia yanatoa fursa ya ujenzi wa mradi wa kuzalisha umeme wa megawati 80 kwa nchi tatu za Afrika Mashariki, yaani Tanzania, Rwanda na Burundi. Watu wamekuwa wakifika na kutalii katika maporomoko ya Rusumo. Idadi imekuwa ikiongezeka kadri siku zinavyoenda kutokana na uwepo wa daraja la kimataifa linalotenganisha Tanzania na Rwanda. Na kama hiyo haitoshi, hakuna kiingilio cha kutalii na kupiga picha katika maporomoko haya. Uwepo wa nyani katika maporomoko ya Rusumo ni kivutio tosha kwa watalii wanaofika hapa. Nyani hawa rafiki wa binadamu wamekuwa wakiendelea na shughuli zao kama kawaida, wakati watalii wakishangaa uzuri wa maporomoko ya Rusumo. Wakati mwingine watalii wamekuwa wakipiga nao picha za ukumbusho. Haya ndiyo maporomoko ya Rusumo yaliyopo katika wilaya ya Ngara, mkoa wa Kagera, Tanzania. Ni kivutio tosha kwa watalii, lakini pia ni sehemu muhimu ya kujifunza masuala mbalimbali ya jiografia.
Nam ni Anwar Mkama huyo akitutembeza huko Rusumo kwenye maporomoko ya maji. Tupate mapumziko, tukirejea hapa ni Jaramba.
Habari zilizofikia hivi punde ni kwamba wale walotuletea ile wamerudi tena, sasa hivi wamekuja na kitu kipya. Macho yako hajakosea hapa. Mtaani kumewaka moto, kifupi kimenuka. Unaambiwa huyu amejaza, yule amejaza, na watu wote tumejazwa tena. Na umejazwa nini? Udadadeki.
Upepo wa bonus za dakika, SMS, MB unavuma kwa kasi ya 4G kila pande ya Tanzania.
Na kwa wewe uliokuwepo nyumbani sasa hivi ni wakati wa
Jaza tukujaze tena kwa mara nyingine, pata bonus za dakika, MBs na SMS kila unaponunua kifurushi, na kama haitoshi unapata nafasi ya kushinda Samsung Note 20 na simu janja kibao. Piga nyota 147 nyota 00 alama ya reli kisha.
Wapi tena huku? Si tunaenda mjini?
Ndiyo kaka, tunaelekea mjini, lakini gari yangu haina bima na hapo kona kuna mapolisi.
Tatizo nini? Pesa?
Pesa sio tatizo kaka, tatizo muda. Mambo ni mengi, muda ni mchache.
Acha mambo ya kizamani, eh? Tumia Bima Pap. Bima Pap inakuwezesha kukata bima ya magari kwa njia rahisi kabisa, tena hata bila kuchukua muda, na kwa njia ya WhatsApp tu.
Wacha masiara hala.
Ngoja nikuonyeshe.
Hii yaani kumbe unaweza kupata bima pamoja na stika hapa hapa kwenye WhatsApp.
Ndio hivyo, na isitoshe wanatuletea hapa hapa tulipo.
Huku ndio kujipendelea sasa.
Jihudumia bima ya gari, piga nyota 150 nyota 51 reli au tuma neno bima pap kwenda 0764166066 na ujipatie bima papo hapo kwa WhatsApp na uletewe stika mahali ulipo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Watanzania wenzangu, kujenga uchumi ni jukumu letu sote, hivyo
Ukienda dukani
Ukinunua kitu chochote lazima upate risiti. Hiyo risiti mule ndimo kuna percentage ya serikali. Usipochukua risiti, maana yake umemwachia yule mwenye duka aibie miradi kama hii Kwame, ambayo ni miradi ya Watanzania wote. Wewe mwenye duka usiandike risiti ambayo pesa ulizopokea ni kidogo. Ule ni wizi, ni ufisadi mkubwa. Ndugu zangu Watanzania mlioko hapa na Watanzania mlioko mahali popote, mdai risiti.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.
Kiashiria iko cha Jaramba ni michezo na burudani. Karibu sana Oscar Urasa.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Mnyama anaongoza moja huko.
2.25 lishapitiliza ile eh?
Kapteni mstaafu sijui kama umeshafahamu. Atoka hapa kwa nafuraha Yanga kutangulia. Pengine anakutana kesho kutwa. Karibu kwenye Jaramba. Tuanzie hapa Dar es Salaam ambapo kocha msaidizi wa timu ya taifa Taifa Stars Juma Mgunda anaamini mchezo wa hapo kesho wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo The Leopard utakuwa kipimo tosha kwao kuelekea kwenye michuano ya CHAN kule nchini Cameroon. Mgunda anasema kuwa mchezo huo utawasaidia kujiimarisha na kuona kasoro zao kabla ya kwenda nchini Cameroon kwenye michuano hiyo ya CHAN. Kauli iliyoungwa mkono na nahodha msaidizi wa kikosi cha Stars Juma Kaseja.
Maandalizi yetu yako vizuri. Vijana maandalizi yanatia moyo, maelekezo ambayo tunaelekeza, mafunzo tunayowapa, na naamini kabisa kwamba kesho kitakuwa ni kipimo chetu kizuri katika mchezo wetu wa kesho. Kwa hiyo kubwa kwamba niwaambie Watanzania wenzangu kwamba vijana wako tayari kuanza kesho kuonyesha jinsi gani ambavyo tumejiandaa kwa ajili ya kwenda Cameroon.
Maandalizi yameenda vizuri, tunaendelea na kujiandaa, tunaenda kwenye tournament, kuna game tatu. Naamini mchezo wa kesho wa kirafiki utawapa nafasi walimu kuona pale tulipoanzia na pale tulipofika.
Kwa upande wake, shirikisho la soka nchini TFF na baadhi ya wadau wa Taifa Stars wamesisitiza umoja katika kuiunga mkono timu hiyo ya taifa ya Tanzania.
Nao wana sehemu yao ya kuhakikisha kwamba haya yote yanatimia. Kwa hivyo tuwakaribishe kesho saa 11 jioni Benjamin Mkapa ili tufanye jambo letu sote kwa pamoja wa Tanzania.
Hatuna taifa lingine la kukimbilia. Mimi huwezi kuniita Mkenya, huwezi kuniita Mganda, huwezi. Taifa langu ni moja tu, Tanzania. Ndio baba yangu, ndio mama yangu, na nyinyi wote hapa hamna taifa lingine. Taifa lenu ni hili. Kwa hiyo hope tutaunga mkono jambo la kesho.
Kesho ni siku adhimu ya kuonyesha upendo wetu kama Watanzania, kuonyesha ari ile hamasa na ukubwa wa Taifa Stars kwa namna ambavyo inaweza kukusanya wachezaji wote.
Na mchezo wa kesho utachezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa ukiwa ndio mchezo pekee wa kirafiki wa kimataifa kwa Taifa Stars kabla ya michuano ya CHAN. Taifa Stars dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kesho saa 11 jioni, mechi ambayo itatangazwa moja kwa moja na TBC Taifa. Licha ya kutinga hatua ya fainali ya michuano ya Kombe la Mapinduzi inayoendelea kunguruma huko visiwani Zanzibar, kocha wa Yanga Mrundi Cedric Kaze amesema hakuridhishwa na namna kikosi chake kilivyocheza mchezo wa nusu fainali dhidi ya Azam FC. Kaze anasema wachezaji wake walikosa umakini, kitendo kilichowanyima ushindi ndani ya dakika 90, huku kocha wa Azam FC George Lwandamina akisema wachezaji wake walikuwa na uchovu uliosababishwa na kucheza mechi mbili mfululizo ndani ya saa 24.
Vizuri mchezo, hatukucontrol mchezo vizuri, afu tukawaacha Azam wakarudi mchezoni, wakapata confidence, wakakuwa wanafika eneo letu kiurahisi. Ndio chenye kimesababisha wakati hata kusawazisha. Mtu akishafika finali hakuna kitu kingine chenye anaenda kufanya, anaenda kutafuta kombe, na sisi tunaenda kujiandaa sana sana, kwanza wachezaji wapumzike, tupate recovery nzuri, juu tuangalie kama finali ni dakika 90. Najua kama kila mtu atajitoa na tutafanya jitihada zote zinawezekana kwa kusema twende tuchukue hiyo kombe.
Playing under 24 hours.
It's not an excuse. Scientifically, it's not possible. But being a tournament arranged in such a way, we had no obligation other than to play. If you saw, even in the intensity was somehow low. You can't push players further than what they've done.
Nitoa shukrani kwa mwalimu wangu kwa kuniamini na kunipatia nafasi ya kucheza Mapinduzi, na alichoniambia ni kwamba ananiamini, na nikidhani mpaka kufikia sasa hapa sijamwangusha, na nitaendelea kumpambania na kuipambania timu yangu.
Zawadi Mauya, 1 2 3, Mauya! Yanga wanakwenda fainali, Yanga wanakwenda fainali.
Na mkwaju wa mwisho wa penalti ya Zawadi Mauya huyo ikivusha Yanga kwenda hatua ya fainali. Yanga imetinga hatua hiyo ya fainali ya michuano ya Kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar kwa kuinyuka Azam FC kwa mikwaju ya penalti 4-3 baada ya kutoka sare ya bao 1-1 katika mchezo wa nusu fainali, na sasa wanasubiri mshindi kati ya Simba na Namungo ambao wapo dimbani hivi sasa katika nusu fainali ya mwisho, na kama wanavyoshuhudia hapo mtazamaji wa Jaramba ndani ya TBC, Simba anaongoza kwa bao 1-0, bao la mapema kabisa likifungwa na Terminator Meddie Kagere. Nafikiri kwa dakika 5 Simba akipata bao hilo la kuongoza baada ya makosa safu ya ulinzi ya Namungo, mpira wa kurudisha kwa goalkeeper akachelewa kufikia, Kagere akauwahi akaunasa akaweka kambani. Simba anaongoza 1, na tusubiri dakika 90 zitakuwaje, nani anamfuata Yanga fainali. Fainali ni siku ya Jumatano Januari 13 kwenye uwanja wa Amani. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Innocent Bashungwa amekishauri chuo cha sanaa cha Bagamoyo Tasuba kushirikiana na kikundi cha michezo ya sarakasi cha Circus Mama Africa ili kwa pamoja waendelee kuandaa matamasha na kutoa burudani za sarakasi na maonesho. Waziri Bashungwa amesema hayo katika maonesho ya kikundi hicho, huku mwandaaji wa tamasha hilo akisema matamasha hayo yamekuwa ni kivutio kikubwa kwa watalii kutoka nje ya nchi.
Tukae tuangalie ni namna gani chuo chetu cha sanaa kinavyoweza kushirikiana na Circus Mama Afrika tukaendelea kutoa burudani mbalimbali. Tunapozungumzia mikakati ya kukuza tasnia ya sanaa ni kama hivi, kama show inajaa, yani unabuku siku 3 4 unakosa nafasi, si ndio fursa hiyo kwa vijana wetu wa sarakasi, ngoma na vipaji vya namna hiyo.
Tunapenda sana kushukuru na kuhamasisha Watanzania kutokana na mwitikio ulivyokuwa mkubwa. Tumeamua kuendelea na haya maonyesho kwa wiki nyingine 3 mpaka mwezi wa pili, siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Naam, wadau wa mchezo wa squash wamelia na serikali ili kuunga mkono mchezo huo ili nao wapate nafasi ya kufanya vizuri kitaifa na kimataifa kama ilivyo michezo mingine. Kutoka Zanzibar, Swaumu Mavura, Sports Lady na maelezo zaidi.
Moja kati ya michezo inayovutia wengi hapa visiwani Zanzibar na duniani kwa ujumla. Mchezo wa ukuta kwa jina la kizungu ukiitwa squash. Ni mchezo unaowaleta watu karibu hasa nyakati za jioni.
Cheza baada ya kazi, lakini mchezo wetu tunaweza ukacheza time yote, unapojisikia kucheza unacheza.
Wachezaji wa mchezo huu wanasema mchezo huu haujapewa kipaumbele kama ilivyo michezo mingine visiwani hapa. Haya ni mazoezi ya kuelekea katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi ambapo mchezo huu fainali itachezwa katika uwanja wa Gymkhana huko jijini Dar es Salaam.
Tumefanya hivyo kutokana na kwamba kwanza tuna uhaba wa viwanja. Kama mnavyoona ndio kiwanja pekee sasa hivi. Tulikuwa na kiwanja kingine Bwawani, lakini baada ya kupewa mfadhili nani mwekezaji ikabidi kiwanja kile tukakikosa.
Pamoja na changamoto walizonazo wachezaji hawa, lakini wanaamini ikiwa mchezo huu utapata ufadhili wa kutosha, basi unaweza kuipaisha Zanzibar katika anga za kimataifa.
Mpaka sasa hivi kuna ahadi za wahisani wametuahidi watatuchangia katika hii safari yetu, pamoja na wachezaji watachangia wao wenyewe.
Kutoka Zanzibar, Saumu Mavura, TBC.
Naam, kutoka kwenye squash tuende kwenye mchezo wa vishale. Wachezaji wa mchezo huu wa vishale maarufu kama darts kwa jina la kimombo nchini wamehimizwa kuendelea kufanya mazoezi kwa nguvu ili kujiimarisha tayari kwa mashindano yanayokuja mbeleni kwa kalenda mwaka huu 2021. Hussein Shafi na taarifa kamili.
Kazi na dawa ni ndani ya viwanja vya mchezo wa vishale katika klabu kongwe ya mchezo huo hapa jijini Dar es Salaam yenye vikombe lukuki, na hapa mazoezi yakiendelea kwa kasi. Kiongozi wa mchezo huo anatumia fursa hii kutangaza mashindano mbalimbali ya vishale kwa mwaka huu na kuhimiza swala la maandalizi ya mapema.
Ratiba tayari imeshatoka, kalenda ambayo kalenda yetu tunaanza mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu tuna mashindano ya Tada Cup ambayo ni mashindano yanayoandaliwa na chama cha darts kwa ajili ya kuhakikisha tunashirikisha vilabu vyote Tanzania nzima. Wahimiza zaidi wana darts wote, vilabu vyote waendelee kufanya mazoezi pamoja na mashindano ya ndani kwenye vilabu.
Nao baadhi ya wachezaji wanasema mazoezi ndiyo silaha tosha kwao na sasa wanazisaka medali.
Ni kuhakikisha kwamba unafanya mazoezi kwa nguvu zote na kila wakati. Ukifanya hivyo basi unaweza ukafanikisha hata hayo mashindano yanayokuja yakawa mepesi kwako.
Tunawahimiza kwamba wajitahidi kuwa kufanya mazoezi kila wakati kwa ajili ya kushiriki michezo yote na wote washiriki.
Mwaka uliopita wa 2020 mchezo wa darts ulikumbwa na changamoto mbalimbali zilizosababisha kusuasua kwa mashindano yao. Hussein Shafii, TBC.
Naam, asante sana Hussein Shafi. Ganga na shughuli uwanja wa Amaan, hiyo hapo Miraji ya Thumani Sheva. Ilitakuwa goli la 4.
4.
Yes, kwake. Huenda akawa top score kama sikosei sana.
Ya, hiyo pengine haina ubishi hiyo.
Ana goli nyingi na hii michuano imempenda kweli kweli Sheva. Dr. Hussein Mwinyi. Dr. Hussein Mwinyi anakaribishwa vyema pale Zanzibar siku ya Jumatano. Shughuli imehamia kule kutoka Benjamin Mkapa uwanja wa Amani. Kwa hali ilivyo, lakini wasema ubwabwa wa kushiba unaonekana kwenye sinia.
Wanasema mpira dakika 90 tu.
Sasa ukishaona vile ujue huko Simba ujue anaenda kucheza na hatua ya makundi. Kwa anahitaji maandalizi kama haya. Kutana na Yanga maandalizi mazuri. Kwa hiyo kwa hali ilivyo Namungo sijui. Bwana Jet Calva Keva Kagodoro Alidi ni bwana mdogo mmoja yuko Tegeta Kilimahewa hapo. Kutana naye mtaani, ana ufundi mkubwa sana wa kuchezea mpira. Wewe umezoea unaona kwenye fukwe Copacabana kule, si ndio? Lakini dogo yuko sio mbali.
Kipiga dagaa.
Tegeta Kilimahewa jirani yako kule. Mtizame akaonyesha maridadi wake wa kuchezea mpira. Si mchezo. Hapo lazima B5 ziwepo, ball control, ball balance, na kinga ya mwili pia iwe vizuri.
Mpira ungekuwepo ningevua socks hapa kiatu kikabaki. Kashangae. Tupate utabiri wa hali ya hewa.
Habari za jioni, karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mchambuzi wako kutoka mamlaka ya hali ya hewa ni mimi Noeli Mlai. Mamlaka ya hali ya hewa inatoa angalizo la vipindi vifupi vya mvua kubwa vinatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Lindi, Mtwara pamoja na Ruvuma. Hali kadhalika mamlaka inatoa angalizo vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 vinatarajiwa kwa ukanda wote wa pwani pamoja na ziwa Tanganyika. Hivyo wakazi wa maeneo hayo mnatakiwa mchukue hatua stahiki. Mifumo ya anga inatuonyesha viashiria vya mvua katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Leo usiku tunatarajia maeneo ya pwani ya kaskazini na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache.
Maeneo ya pwani ya kusini, kusini mwa mkoa wa Morogoro, mkoa wa Ruvuma pamoja na nyanda za juu kusini magharibi, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo ya kati mwa nchi yetu pamoja na maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Hali kama hiyo tunaitarajia katika maeneo ya mkoa wa Mwanza, Shinyanga pamoja na Simiyu. Maeneo ya ukanda wa ziwa Victoria yaliyosalia tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi na ngurumo za radi. Kwa siku ya kesho tunatarajia maeneo ya pwani ya kaskazini pamoja na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, nyanda za juu kaskazini mashariki, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya pwani ya kusini, kusini mwa mkoa wa Morogoro, maeneo ya mkoa wa Ruvuma, maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya kati mwa nchi yetu, maeneo ya magharibi mwa nchi yetu pamoja na maeneo ya kuzunguka ukanda wa ziwa Victoria, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hatuna la ziada, tunakutakia usiku mwema.
Naam, shukran sana na Stanley Gansel alikuwepo hapa kwenye sokoni, Oscar Rasa kwenye Jaramba, mimi ni Halid Ganga na Tusajigo Ernest ni mkalimani wa lugha za alama. Kitu kutokea usiku mwema tu. Mzee vipi? Ndio umeleta nithaminishe ile jambo.
Uko vizuri mzee? Chukua basi.